Pamoja na block Y ikiwa yote pamoja.
At the dry parts of Laikipia, Isiolo and Tharaka-Nithi counties, a quiet transformation is taking root. Farmers who once struggled with failed rains and cracked soils are now restoring their land through agroecology, a blend of indigenous wisdom and sustainable science. The result is greener farms, healthier soils, and renewed hope for the future. Through an initiative by Pelum Kenya and other partners, the farmers have now embraced climate-smart agriculture in addition to organic farming that has enabled them to produce enough food for their families and for sale.
Hapa kwa stem unakatia hapa. Hii uende ukule, hii ingine uende upande. Ipate hiyo base ya kushikilia chini.
Today here we've been able to gather under one of our partners, the project Visibilize for Climate Change, that is advocating for climate change mitigation, adaptation and resilience towards improved nutrition, health and also environmental conservation and management.
If you look in terms of nutrition, you find 1 in 4 children are affected by stunting, which means that they are short for their age. 1 in 1 to 2 children are affected by wasting. That means their weight is not commensurate to their height. And therefore, malnutrition has been an issue that has really been affecting the counties that are in the arid and semi-arid areas. And this is because of the broken system, because of climate change in terms of food production. They don't produce food as they used to before. The diversity has decreased because of the climate change, and even the natural resources are being constrained.
Kwa hivyo kwa agroecology hakuna kukata miti, kwa sababu pale utapata tuko na nasari ya miti, sababu tunapanda miti, tunatunza mchanga, ndio maanake tunatumia mbolea. Unajua watu wanadamu walikuja wakaamua kutumia ukulima rahisi, ndio unapata mtu ananunua dawa anaweka fertilizer, lakini isaidii mchanga. Kwa agroecology inasaidianga mchanga, inasaidia miti ambayo inaishi nao pale, na wewe kama binadamu unajifunza kuishi na hizo vitu kwa pamoja.
Na tumesoma kupitia permaculture. Tumesoma hii maneno ya kitchen garden ama ya hiyo ya kutengeneza dawa ya kupitia ambayo hausiki na maduka, ambayo tunachanganya miti, iko miti mingi, hata pilipili tunaweka, tunajaribu kutengeneza dawa, hata tunatengeneza ya kuspray ng'ombe. So ndio hiyo dawa hakuna infection yoyote ako naye.